Siku chache tu baada ya mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati kumwandikia barua afisa mkuu Ezra Chiloba akimtaka kueleza ni kwa nini changamoto na makosa yalitokea katika uchaguzi wa urais wa mwezi uliopita, na kisha baadaye makamishna watano wa tume hiyo kukanusha kuwa Chebukati alimtumia Chiloba barua hiyo, hali ya sintofahamu imekuwa ikiyumbisha mashua ya IEBC. Na hii leo wakaamua kufanya mkutano katika hoteli moja mjini Naivasha, lengo lao kuu likiwa ni kujadili jinsi ambavyo watarekebisha makosa yaliyotokea katika uchaguzi mkuu uliopita, yakiwemo mfumo wa uwasilishaji matokeo, upungufu katika maandalizi na mipango ya uchaguzi, sawia na hali kwamba ununuzi wa vifaa muhimu ulicheleweshwa, pamoja na kutoa mikakati itakayotumika katika maandalizi ya uchaguzi wa urais wa Oktoba 17. Kikao hiki kinafanyika wakati ambapo kamati tata ya watu sita iliyobuniwa na Chebukati na baadaye kupingwa na makamishna wenzake waliosema hawakuhusishwa ikitakiwa kuanza kazi mara moja. Katika wiki hii tume hiyo inatarajiwa kuhakikisha kuwa mipango ya kuhamasisha wapiga kura imefanyika, wasimamizi wa vituo mbalimbali wakitakiwa kutia saini kanuni za uwajibikaji. Kadhalika, kukagua upya vituo vya kupigia na kujumlishia kura, kuajiri na kuwapa mafunzo maafisa wapya, kuajiri wasimamizi wa vituo na makarani pamoja na kuwatuma katika vituo hivyo. Viongozi wa NASA kwa upande wao wakisisitiza kuwa hawatakubali kushiriki uchaguzi ujao iwapo afisa mkuu wa IEBC Ezra Chiloba hataachishwa kazi.
Bwana Chiloba hawezi kuwa mchungaji ya kura zetu. Tunasema Chiloba ni wenzake watoke, washtakiwe, wapelekwe jela.
Hassan Farah, Citizen Nipashe Wikendi, Nairobi.